Nenda bwana shemeji, nenda.
Tena nisikilize vizuri tena kwa umakini kabisa. Na katika watu wapumbavu wewe namba moja, tena tena unaongoza kabisa. Nikiwa kama mimi mjomba, upumbavu unaofanya mimi siwezi nikakaa na wewe hata siku moja. Wewe unajua kabisa unakwenda kukaa na mwanamume ambaye dini tofauti, alafu leo hii unakuja kwangu mimi. Sasa nakutuma au nakuagiza, kamwambie yule mwanaume unakaa nayo, kama anakupenda mwambie abadilishe dini na aje kukuoa, sawa?
Lakini mjomba, mjomba,
Lakini nini wewe? Toka wewe. Toka kabisa wewe. Wewe mwewe nini wewe? Mbavu wewe. Na wewe njoo hapa. Sogea hapa. Shika mboga. Kapike.
Mjomba, mimi nafahamu kwamba siku zote sikio halizidi kichwa, na kwa hichi ambacho kinaendelea sasa hivi, nadhani ingekuwa vizuri zaidi tungetumia fikra kuliko mawazo.
Yaani wewe nikafikiri wewe mtu ambaye mwenye akili zako busara kabisa, lakini ni mjinga namba moja kabisa. Hivyo wewe unaweza mimi kunifunza maisha? Eh? Hata siku moja huwezi kunifunza mimi maisha wewe. Sasa nisikilize. Toka kuna, ondoka, toka. Toka, ingia ndani, pita huku, pita huku. Nikwambia pita huku. Wewe. Dada yangu kazaa watoto wazuri warembo. Kijijini hapa tena unasifika vizuri. Mbavu, lakini kazaa uchafu. Mweu.
Kalunde, wewe ni msichana mwenye rangi yenye asili ya Kiafrika. Uzuri wako pasina shaka umeziteka hisia zangu. Naomba nikuahidi, nitakufanyia mambo mazuri sana, hata ambayo wewe mwenyewe binafsi utayafurahia.
Sawa, hisia zangu zinalingana na za kwako, lakini kaka Mpayu akijua, hicho cha kwanza. Cha pili, mimi ni mwanafunzi, hauoni kama itakuwa shida hapo?
Kuhusu kaka yako Mpayu, ondoa shaka juu ya hilo, kwa sababu Rocket ni mwanaume mwenye akili nyingi sana. Na pia kuhusu swala la shule, ondoa shaka pia kuhusu hilo, kwa sababu nitakusomesha na nitahakikisha unafanya vizuri sana kwenye masomo yako.
Sawa basi, ngoja nikampelekee mama maji nyumbani.
Sawa, nitaomba tuonane baadaye.
Unajua uhusiano uliokuwepo kati ya maisha na kifo ni tunapambania vitu ambavyo hatuzikwi navyo, na tunavyozikwa navyo hatujawahi kupambana navyo. Hivyo basi Waswahili wanasema kizuri kula ndugu yako.
Ni kweli. Mimi nashukuru kwanza kwa kunipokea na kuishi naye vizuri. Lakini uliwezaje kuipata dhahabu kubwa kama hii?
Mwanzoni nilikuwa na feli sana, lakini mara baada ya kugundua kuwa wanadamu ni watu wa kuonesha majibu na sio mipango, nikafaulu.
Nashukuru sana brother. Barikiwe sana. Tuko pamoja.
Basi sawa ndugu yangu, mimi nafikiri baada ya wiki 2 tutakwenda mjini kwa ajili ya kwenda kuuza hii dhahabu. Kizuri kula ndugu yako.
Siwezi kumnenepesha shetani wakati kiti anakonda. Aisha, Aisha, anachotaka kukifanya mjomba wako ni kutaka kujaribu kuiondoa harufu ya mzoga kupitia moshi wa ubani. Haitowezekana. Siko tayari kubadili dini. Siwezi. Mimi ndo naondoka. Siko tayari kabisa. Na umwambie kama hawezi kukubaliana na matakwa yangu mimi, akutafutie mwanaume mwingine akuoe.
Mume wangu, mume wangu, bado nakupenda mume wangu.
Ngusa.
Embe.
Nimeona kabla bado hatujafika sehemu husika, nikaona tufikie hapa kwanza. Kuna kitu ambacho mimi nilikuwa nahitaji unishauri, kwa sababu unapokuwa katika hali kama hiyo unakuwa unatoa ushauri mzuri sana.
Mimi sio tu alio, mimi mpaka Alikiba anakuwa noma. Ya alio ipo.
Kuna kitu ambacho kinachonisibu ndani ya moyo wangu. Nadhani unajua nampenda sana mke wangu. Sana. Lakini kikwazo kikubwa ni kwamba mjomba wake anasema siwezi kuendelea na mahusiano na mke wangu mpaka pale nitakapobadilisha dini.
Ndio nimesikia huko. Mbona makubwa. Na hilo tatizo, unajua kitu ambacho binadamu wengi mnafeli, mnaangalia mlipoangukia, muangalie kujikwaa. Haya mambo mlikuwa mmeyaweka mapema wazi kabla bustani yenu ya mpendo haijastawi, wala sasa hivi msingekuwa mnapata shida. Haya, angalia, sijui hata mnafanyaje maskini. Ila mimi kitu ninachojua, mawimbi hawezi kuzuia samaki asiendelee na safari yake. Uongo? Mungu yuko mmoja, wewe uende dini ya kule, huyu arudi dini ya huku, Mungu yule yule. Au ngoja, wewe unamwabudu jini, yeye anamwabudu shetani. Wote si mnamwabudu Mungu? Mungu wa huku anamkia wala mapembe, na hata Mungu wa huku anamkia wala mapembe. Mungu wetu mtakatifu ndo huyo huyo anasimamia dini zote. Kwa mimi nachokiamini hapo hakuna shida, ni sijui kukubaliana na hili swala linataka zaidi fikra kuliko mawazo. Mkango, fanyeni maamuzi muoane, sababu wakati hii mnaishi, muda unaishia, mtakuja muone vibibi Umenielewa? Lakini sema mbaa mbaa.
Mba. Mba.
Ah, nakubali.
Ngusa, wewe umekuwa ni rafiki bora sana katika maisha yangu, kwa sababu kila siku umekuwa ni mtu ambaye wa kunishauri vitu vizuri tu,
Si ndio?
na usione kwamba umezungumza kitu kidogo, ingawaje umezungumza maneno machache, lakini yamekuwa ni yenye faida kubwa sana kwangu.
Asante sana kwa kunipa nafasi ya kuwa dereva katika gari la moyo wako.
Usijali, lakini nitahitaji kuondoka na wewe kwenda mjini.
Kweli?
Ndiyo,
Nitafurahi sana.
ila kuna jambo nilikuwa nahitaji nikushirikishe.
Jambo gani?
Sogea nikung'ate sikio.
Umeanza. Wewe, kwa nini umeamua maamuzi magumu hivyo?
Ni kwa sababu maamuzi magumu ya leo ndio huleta heshima ya kesho.
Aisha, mke wangu,
Abe mume wangu.
miongoni mwa vitu ambavyo sipendi kuviona ni pale tu taswira ya sura yako inapokuwa haina furaha. Ni kitu ambacho kinaniumiza sana. Nataka nikwambie kwamba nimekubali kubadilisha dini.
Kweli haya maneno yanatoka kwenye kinywa chako au?
Yeah.
Sitaki kuamini. Upo serious na unachokisema?
Ni mimi Mkango naongea.